Kama unabisha, sikiliza hata mjadala hapo. Sijaweka face ni wanaita watu wa Instagram ambao wanazungushiana kwenye makundi, messages tofauti tofauti, jumbe mbalimbali zinazotokana na shule ya uongozi. Na washukuru sana wote wamefuatilia shule ya uongozi, na mimi nawahakikishia kwa kweli nimepata moyo wa kuendelea kutekeleza ahadi ya mwana CCM ya sita. Wamechukia kweli, wamechukia mno. Hasa eti nimewasimulia hapa episodi 10. Episodi 10 nimewaeleza nilichokizungumza. Sijui kuna jambo hapa nilizungumza kuhusu mtu, hakuna. Nilizungumza mbunge humu, hamna. Hata nilizungumza mamlaka ya nchi hapa, hamna. Nilizungumza mjomba wake mtu, hamna. Lakini baadhi ya viongozi wamechukia, wanasema kwa nini unaongea hivi? Kweli tumefika maeneo tunaulizana kwa nini tunaongea? Mungu anipe mdomo, unataka nifanye nini? Kuna kula na kuna kuongea. Kwa nini unaongea? Wewe ni mbunge wa CCM, hautakiwi kuongea. He, ala, kumbe wabunge wa CCM tunataka tufanye nini? Sasa ile sijaja nayo hapa, ningeonyesha ile kanuni ya wabunge wa CCM. Tukiwa bungeni kuna mambo unaruhusiwa kuongea lolote. Tukiwa bungeni kuna mambo ongea lolote, ila lazima uunge mkono hoja. Iko wazi, inaitwa three line whip. Na ukiwa bungeni kuna mambo unaunga mkono na unapiga kura ya ndio. Hayo ni mambo ya kufa na kupona. Halafu yale ya katikati ni yale mambo ya kisera makubwa mazito. Halafu baadaye ishu za maji, umeme, barabara, gonga unavyoweza kugonga, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala. Ndio kanuni ya wabunge wa CCM inavyosema. Hata nikiwa nje, yale mambo ya jumla nitayasema kwa toni ile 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 ile. Na sasa hapo wanafanya mara mbili, napeleka ushauri chini ya kapeti, alafu nakuja nayo hapa juu, nayo naisukuma namna hii, kwa sababu unajua wakati mwingine nimejifunza hapo nyuma, unapeleka ushauri chini ya kapeti alafu ngoma anasema bado tuko nayo, bado tuko nayo, bado tuko nayo. Unatazama jambo halijakaa vizuri, basi unasema kuna ile haki ya kikatiba ya kuweka mawazo hadharani, hata mwanamuziki anaitumia. Mimi napeleka na hiyo. Ndio nikasema shule ya uongozi itanisaidia kuyafafanua baadhi ya mambo haya. Sasa baada ya vipindi hivi tumefanya, nikaanza kupokea simu. Halo, acha. Sasa na mimi ni mtu mnyenyekevu, sio ninauliza kwa nini mnataka niache? Wanasema wewe acha tu, acha kidogo kwa muda. Muda gani? Wewe acha tu. Hivi kweli mimi mtu mzima naweza nikapewa majibu ya jumla jumla namna hii kweli? Mimi namshukuru Mungu, mimi nimefanya kazi na serikali hapa kutoka ya mzee Mkapa kama mtaalamu, nimefanya kazi ya mzee Kikwete kama mteule, nimefanya kazi ya ndugu Magufuli kama mteule, ninafanya kazi na Mama Samia kama mteule. Na hawa viongozi wote nimefanya nao kazi. Hawakunifundisha kuniambia kaa kimya. Hakuna hata mmoja hakuniambia mimi, hata mmoja. Sasa na wacheki hawa jamaa wengine wananiambia kaa kimya, na watizama. Unajua unataka mtazame mtu vizuri hivi. Sema bwana vipi? Anasema kaa kimya. Kadha kaa kimya. Usiongee. Alafu saa zingine wanatokea na vijana wadogo nao wanazunguka mtandaoni, kaa kimya. Nasema hii tabia ya kuambia watu kaa kimya, umezungumza hoja. Mwalimu Nyerere alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine bora zaidi. Mimi ni mwana CCM, nawaambia hapa kuna tatizo linarekebishika hivi, unasema kaa kimya. Hiyo ni jibu ya hoja niliyoitoa. Eti hata hii ya wamachinga hapa Dar es Salaam, nasema huu mpango wa machinga hapa mlikurupuka. Mumeonea watu kimsingi. Mimi sina tatizo, nakwambieni tu ukweli. Mimi mwakilishi wa wananchi bwana, na hii mnachanganya watu wengine. Ndio. Hapo ananiambia mtu kaa kimya. Ala, kwani na majukumu ya wabunge nayo inatakiwa tufanyeje? Kwa mwaka mmoja nimejifunza sauti ya wale watu ni nani? Ni mimi na wenzangu wabunge. Tena tukiwasemea wale ndio CCM inapata kukubalika zaidi. Anasema kaa kimya. Kwa bwana, hii kaa kimya Nimehangaika nayo, nimefanya tu yani kama ubishi ubishi. Nimehangaika na hii kaa kimya, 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 kaa kimya. Na kuna kipindi kingine hapo nyuma napo walikuwa wananiambia kaa kimya, baadaye tukafanya kazi vizuri. Hey, sasa imerudi kaa kimya, kaa kimya, kaa. Nikasema ndugu zangu vipi? Mnafahamu niliitwa kwenye chama. Yale ya kwenye chama leo sitawaambia kwa sababu tulikubaliana kule ndani ya vikao, yaliyozungumzwa na niliyoyajibu ni siri. Chama watakuja kuwaeleza. Lakini kitu kimoja nawaambia, kule niliitwa kwa sababu nilikuwa na tuhuma. Sitawaeleza tuhuma zipi, lakini nilizijibu zote. Sitawaeleza majibu yangu niliyoyatoa huko, lakini nilizijibu zote moja baada ya nyingine, tena kwa unyenyekevu mkubwa, moja baada ya nyingine. Sasa hiyo sitawajibu. Hasa wanaibuka watu wengine. Juzi nimetangaza naanza season 2 ya shule ya uongozi, ambayo season 1, ndugu wanahabari na Watanzania, nimewaeleza na nao ni mashahidi. Sijakashifu mtu, sijatukana mtu. Bwana, nimepokea mashtaka. Mashtaka, oh bwana wewe, ngoja nitawaeleza, sitaingia sana kwenye kina kwenye mashtaka niliyoyapokea. Mashtaka ya Jamhuri. Jamhuri mimi nimeingia pia kwenye historia nzuri ya kupata mashtaka ya Jamhuri kupitia taasisi yetu ya TCRA. Na wao ni kama wanazunguka, nisiseme hivyo, ni kama nasema ni kama wanataka kuzunguka uhuru wangu wa kusema, kwa sababu kwa kweli sijakosea, na kwa sababu wameniletea wito, nitakwenda TCRA, nitajibu moja baada ya nyingine. Yaani nitajibu moja baada ya nyingine. Wanasema, na hili sikutaka kulizungumza, sijui kwa nini hao wanafanya hivi. Wanasema katika kipindi chake cha shule ya uongozi nimerusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona. Hivi mimi niliwahi kuwaambia ninyi tudhoofishe kampeni ya kupingana na virusi vya korona? Hawa wametaka kunichomeka hapa kwamba huyu anapinga jitihada ya serikali ya mambo ya korona. Wapi? Wapi niliwaambia kwa maana hiyo? Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo. Sasa unajua sijawahi kutoa msimamo wangu kwa nini nilisema sichanji. Sasa tusisukumane nikafafanua kwa kina, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo, nikafafanua kwa kina kwa nini nilisema hivyo. Tusisukumane huko. Na nafikiri nimefanya tu kwa sababu na mimi kiongozi, lakini nikaitumia hiari aliyotupatia Mheshimiwa Rais. Nikasema nikitazama jambo hili lina njia nyingi, lina njia nyingi, na nyingine nimetoa bungeni maoni yangu, lina njia nyingi, njia si moja, ziko nyingi. Mimi naomba hizi nyingi na zenyewe tuzipe kipaumbele. Kama ipi? Kula vizuri, chakula lishe bora. Hivi mmemsikia hapa hata redio, TV zinahubiria watu namna ya kula vizuri? Kwa sababu kula vizuri si kwamba unakula vitu vingi vya gharama, hapana. Kula vizuri, sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye redio na televisheni, kuleni chakula bora cha kujenga mwili, na inaendelea hivyo hivyo. Niambie TV gani, redio gani, mtandao gani wa mtandaoni unasema tule vizuri ili tuimarishe kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili ikiwa vizuri, haya magonjwa haya hayawezi kukusumbua. Nikasema tuwekeze huko. Lakini kuna maswali ya msingi nikayahoji, nikasema hili sasa, unajua sisi viongozi tuna fursa ya kupeleka maneno. Nimeshapeleka maneno huko, nikasema hili haliko sawa, hili haliko sawa, hili haliko sawa. Sasa hawa wanasema mimi nimepinga. Nimepinga wapi? Nitakwenda kwa sababu nimepewa nafasi ya kujibu, nitakwenda.
Yaani Jumatatu, Mungu akipenda, kesho kutwa nitapeleka utetezi wangu wa kujitosheleza. Hii mambo ya kunyonga nyonga hivi, unamtafuta mtu kwenye corona, haiwezekani. Haya, unaenda mbele tena unasema, yani hii ni ile mwendelezo, usiongee. Usiongee. Acha hiyo shule ya uongozi. Nikasema niache, kuna mahala nimekosea, we acha tu. Na leo mniruhusu, sitasema wakina nani, ila wapo. Usiongee kwa sababu ninawaheshimu pia kama viongozi wangu. Usiongee. Wengine ananiambia kama mdogo wake, mdogo wangu usiongee, ni kama upepo saizi, we inama, upepo upite. Mimi niiname kwenye upepo mimi? We bwana we. Upepo upite na mimi nitasimama hivyo hivyo. Mwingine anasema bwana mdogo wangu mimi nakupenda, nakupenda. We funika kombe, mwanaharamu apite. Sasa mwanaharamu tunamkabili, hakuna kupita. Tunamkabili mwanaharamu. Hizi ndio methali za kupoteza kabisa, hazina maana kwenye taifa letu. Bwana upepo upite, inama una mimi niiname kwa sababu ya upepo. Upepo upite na mimi nitaendelea kusimama. Ukimaliza naendelea shughuli zangu mimi. Mwanaharamu kombe, funika kombe, kombe, mwanaharamu apite. Unamjua mwanaharamu? Ya, huyu tunamkabili asitokee tena mitaa yetu. Sasa huko anakuja kuniambia, oh, unajua kwa corona, kwanza corona tunabishana duniani hapa, tuna ubishi. Tuna ubishi uko wazi kabisa. Wako watu wanaamini hivi, wako watu wanaamini hivi. Na mimi nipo kwenye huo ubishi. Siweki wala siweki hiyo, si kitu cha kuficha. Ila nimekuwa mnyenyekevu sana kuto kutoa sababu zangu kwa nini. Nikasema tuishie hapo hapo. Nikasema kila mtu atumie hiari yake, wakuchanja wachanje. Na nikasema kwenye shule ya uongozi, wakuchanja wakachanje, na wale ambao wameamua wasichanje, wala ni chukueni hiari yenu na msidharauliane. Natoa wito. Anakuja mtu ananifuata, wewe unajua wewe unadhoofisha kampeni, hujatoa elimu wewe, hujatuambia mbinu zingine. Hapa kuna watu mimi nawafahamu wanazo dawa ambazo zimeshafika kwenye level ya kuwa over the counter drug. Tunatakiwa tuanze kufanya clinical trials, majaribio ya kitabibu hapa, na wanatibu magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ya upumuaji. Nitauliza swali, dawa ngapi tumezifanya clinical trial hapa? Sasa tusiende huko. Sasa nikiona mtu alafu ananiuliza baadaye, oh, wewe mbona umewasema mashirika makubwa ya kutengeneza dawa ulimwenguni, pharmaceuticals companies nini, nimezisema hizi unajua hivi nyinyi mimi mnanihoji leo kusema mashirika makubwa? Chuo kikuu nimefundishwa Bretton Woods Institutions. Mashirika haya ndio yamedhoofisha chumi za Afrika, World Bank, IMF. Chuo kikuu nikajaza na mitihani nikafaulu. Halafu leo unaniambia, oh, kwa nini unawasema hao? Kwa nini usiwaseme hao? Utetezi wangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mambo ambayo naamini hayana hoja, hayana mashiko. Nikaona niwajulishe, maana nisiende kimya kimya, mnaweza mkapata mashaka. Nikasema niwajulishe, ila nitaitumia haki yangu, si wameniita, nitakwenda kuyafafanua vizuri mwenyewe. Ukiacha ambayo ni ya kitaalamu, yameandikwa humu, yamekaa tenge na yamekaa yamepinda hivi, wanakuambia njia ni hii tu, wakati kwenye sheria na kanuni, na mimi nipo kwenye sheria ndogo, kanuni inasema ni njia kadhaa, wewe unanipatia tu moja, nasema huu mtego au vipi? Akasema kama ni mtego, unajua kuna watu wa kutega mtego. Usitege mtu kila mtu, kuna watu wa kutega mitego. Kwa mimi nitakwenda Jumatatu, nitapeleka, na nina imani kubwa haki ya Watanzania kupata maarifa ikiwemo kwa wanahabari na kwenye kile kinaitwa shule ya uongozi iko pale pale. Nilimwambia kiongozi mmoja, kama mnaniambia mara pengine wamenitisha, oh, usipoacha hii shule ya uongozi tunachukua ubunge. Nikasema ubunge mwenyewe nimeupata mwezi wa 11 mwaka jana. Mimi nimeishi Dar es Salaam kutoka mwaka 88. Hivi kweli kuna shida? Maka Dar es Salaam nimekuja mwaka 88. Ubunge nimeupata mwezi wa 11 mwaka jana. Kama mnataka niache kufundisha wananchi shule ya uongozi, msinitishie ubunge, msinitishie sijui waanze walianza mwanzoni, sitawaambia kina nani. Tutachukua uwenyekiti, tutachukua uwenyekiti wa kamati.
Of course wamechukua, lakini nataka nimtetee Mheshimiwa Spika. Ana haki ya kufanya maboresho na ni mtu ambaye amekuwa kiongozi, anatufundisha kila siku. Mimi sina matatizo, lakini unajua watu wengine wanafanya ubashiri kama leo, oh, Polepole anaondoka CCM. Nimekwambia pole pole.